Sasa hivi Oburu pia amepelekwa hospitali.
Ako India.
Mimi nataka niambie Wajaluo, juzi tu bado tujapanguza machozi kaisha. Saa hii tena Oburu amepelekwa hizi hospitali moja moja hii.
Yo keki.
Mimi nataka niwaambie Wajaluo, fungueni macho. Hii keki huyu jamaa alimeza kidogo, ingine akatema.
Yo keki ilikuwa ngumu.
Na msipochunga tena msituletee mara tena tunaenda kuchukua mwili airport. Oburu asipokuja kama ni mzima, na kuambia William Samoei Ruto utatuambia kitu iliua Raila na kitu imefanya na nini ni mgonjwa. Oburu, hiyo tusikudanganye.
Gola pia, gola pia.
Utatuambia, mtatuambia hiyo, msitudanganye. Wewe usiseme kapuli bila break na watu wetu wanakufa, watu wetu wanakufa wanaisha.
Pia uliua
Hiyo mambo ya Homa Bay. Nimesikia watu wengi wanakuja hapo wanasema mtu anatoka Trans Nzoia anaongea mambo ya Homa Bay aje. Mimi nataka niwaambie kitu moja.
Aje baba. Bantu.
Mimi siwezi kubali kusupport Aroko. Aroko ni mzee.
Mzee aende.
Aroko ni mtu anafaa kupigania MP. Ingekuwa ni MP, anafaa kupigania governor.
Gavana. Yes.
Huyo ni mzee, huyo ni mzee bwana. Mimi nataka niwaambie hata mkisema ati mtoto wa nyoka ni wa nyoka, hiyo nyoka ndio tunapigia. Mimi nataka niambie kwa Kasipul, tunataka tupigie Boyd Were kwa sababu Boyd Were ni kijana mdogo, wacha apigiwe kura.
Mtoto wetu kabisa.
Wewe kama unataka kusifu Aroko, wewe sifu Aroko. Mimi siwezi patia Aroko kura kwa sababu Aroko mi wewe unasema wapatia Aroko, na saa hii William Samoei Ruto amepeleka watu wa UDA wa support, which means wewe una support two term.
Kwa sababu UDA.
Wewe una support UDA, mimi siwezi support pale Ruto amewekelea mtu, siwezi. Tafadhali ni support Boyd Were. Mimi nataka niwaambie watu wa two term.
ODM.
Nataka niwaambie watu wa two term kitu moja.
Yes.
Kwanza nataka niambie na Gladys Wanga. Gladys Wanga kutoka Raila kufe, hataki kukaa kwa kaunti yake. Anafanyia watu wa Homa Bay maendeleo saa ngapi? Yeye saa ni kufuata mataka ya William Samoei Ruto. Nataka niambie Gladys Wanga. Ukiangalia kuna hospitali nyingine huko kwetu inaitwa Sena. Hiyo hospitali dawa za ukimwi zimeisha. Watu wakienda kutafuta dawa za ukimwi hakuna. Bali utafuta penye unapelekea watu wa reviews au wewe kupeleki zile zenye zinaitwa preps.
Apereki
Bali mtu ameza preps sana anameza nini, anameza Panadol. Alafu wewe unakuja unatuambia 10 bila break. Tunataka tuambie Gladys Wanga, kama huwezi fanyiwa na Homa Bay kazi, enda ukae kwa William Samoei Ruto. Atu wewe utakana bwana yako atapata utamu wake saa ngapi?
bibi yake
Wewe basi hata kufuata William Samoei Ruto. Bwana yako unataka aongeze bibi mwingine. Mama Gladys Wanga, fanyia na Homa Bay kazi, sio kazi wa sasa kwenda kutembea tembea. Hii mambo ya nini? Ya Kasipul, wache vijana wadogo wa campaign, wewe fanyia na Homa Bay kazi.
hata kaja fanyi
Sisi tunataka tuambie Gladys Wanga, 2027 tunapatia deputy wako, ndio tunapatia. Wewe unaenda nyumbani wewe ukae na William Samoei Ruto.
kabisa
Na mimi nataka niwaambie kitu moja wa Kenya. Sisi tumeenda tukapata, sisi kama watu, sisi unajua sisi ni Wasuba. Tuwezi kubali nani anatuambia Mbadi anatuambia yeye anataka kuwa kingpin ya Wajaluo. Mbadi si Mjaluo. Mbadi ni king, Mbadi ni Msuba. Kama unataka kuwa kingpin wa Wasuba, tuambie unataka kingpin ya Wasuba. Sio useme wewe unataka kingpin ya Wajaluo.
kabisa,
Wewe ni Msuba. Kwanza wewe Mbadi, wewe hakuna maendeleo umefanyia Wasuba.
hakuna
Wewe bado unatuambia sisi tukusupport.
anaweka niko kwa fuko
Kwanza fanya maendeleo ndio tuambie unataka kingpin ya Wajaluo. Kwanza wewe si Mjaluo, wewe ni Msuba.
wewe msuba
Tukiangalia mambo ya Suluhu Hassan.
Ruto kwao kufani
Suluhu Hassan yeye sana anatishia Larry Madowo. Larry Madowo yeye anafanya kazi yake, yeye ni mtu mwenye, yeye ni mtu wa media. Nyinyi anaitwa Madoo anatishia kijana wa mwenyewe na yeye anafanya kazi yenye alipatiwa.
Madowo.
Mimi nataka niwaambie bodies mingi tumeenda pale kwa nini kwa Lake Victoria. Bodies mingi nani aliua watoto wa watu na wa mama wa watu na vijana wadogo akatupa bahari ya Nyanza. Watu wetu wakienda kuvua bali wavue samaki wanavua miili za watu wa Tanzania. Mimi nataka niambie wa Tanzania, sisi hatuwezi kubali viongozi wenye wanaua watu wenye wamewachagua. Huyu mama yeye banafanyiwa, yeye anachaguliwa na kura 10, alafu anajienda kujitangaza, anajitangaza kwa nini kwa kambi ya jeshi. Kama wewe unajua ulipita, kwa nini hukuenda uitishe hata kwa stadium uende uapishwe hapo? Wewe unaenda kuapishwa kwa giza ndio utishio wa Tanzania. Sisi tunataka tuambie wa Tanzania, sisi kama watu wa Kenya tutasimama na nyinyi, msikubali uongozi wa huyo mama.
kabisa
Huyo mama ni muuaji, wameshikana na Museveni, wameshikana na huyu wetu pia.
kora na tukaleta Kasongo
Mimi nataka niambie jamii ya Waluhya. Unajua Waluhya wetu wao pia ni watu wazuri na pia ni watu wabaya. Waluhya wenyewe wanakimbizana wenyewe kwa wenyewe.
kwenyewe
Na mimi niliwaambia jana hapa, ukiangalia George Natembeya ako na future. Ukiangalia Mudavadi ni mtu mwenye alishakufa, yeye ni msikiti tu.
Ukiangalia Papa Roma ni msikiti.
Hakuna kiti.
Sasa wameweza kupiga Natembeya vita kwa sababu Natembeya anajaribu kuweka Waluhya pamoja. Mimi nataka niambie Waluhya popote mko, wakati yenu kufuata George Natembeya, kwa sababu George Natembeya ndiye anaweza enda kuwabagania kwa hiyo 2027.
Hakuna
Wao wengine hawawezi. Tafadhali Sifuna, shikana na George Natembeya, mtembee pamoja, kwa sababu wao watu wengine wakina Mudavadi wao hakuna kitu wamefanyia Waluhya.
Tembea moja. Mjengo wiki.
Kitu wakienda kwa table wanaambia Mluhya aende afanye mjengo, aende afanye watchman, hiyo ndio kazi wanaweza kubagania Waluhya. Waluhya round wameamua kufanya George Natembeya, na George Natembeya usiogope.
Tumeamua, tumeamua tembea.
Sisi kama vijana tumeamua George Natembeya ndio kiongozi wa Waluhya, na sisi tunataka tuambie George Natembeya uachane na Rigathi Gachagua.
Tembea. Natembea.
Rigathi Gachagua hatutaki. Sisi tunataka Kalonzo,
Tembea.
Natembeya na Matiang'i.
Ni Matiang'i.
Rigathi Gachagua ni mtu mkabila sana. Si mimi siwezi support Rigathi Gachagua. Ukiangalia Rigathi Gachagua ni mtu huyu ndiye alikuwa anasema ameweka mitego. Mimi siwezi support Rigathi Gachagua.
Siwezi koti kubwa.
Enda Rigathi Gachagua alishanipichua, ni huyo ni mtu mwenye hana future.
Koti kubwa.
Mtu mwenye ashanipichua hana future. Tafadhali mtafute Mkikuyu mwingine. Kama ni Rigathi Gachagua mtaanguka asubuhi na mapema.
Kabisa.
Rigathi Gachagua hana future.
Bye bye Gachagua.
Kalonzo Musyoka shikana.
Sasa hiyo chama. Bye bye.
Kalonzo usikuwe na usiende kwa Rigathi Gachagua. Shikana na kina George Natembeya. Kushikana na George Natembeya mtaenda mbali. Lakini mkijaribu muende mshikane na huyu mtu wa koti kubwa mtaanguka mapema.
Koti kubwa huyu. Koti kubwa.
Mimi nataka niambie Wakenya, sisi tushike kura, mkate kura, upige one time kama uko na kura.
Kamara.
Usipige one time huna kura. Tunataka tunyooshe William Samoei 2027 aende akae na bibi yake huko Sugoi.
Aane huko Sugoi huko.
Mimi naye Raila aliniwacha kwa mae pale kwa Jacaranda, hakuniwacha kwa Ruto. Sasa mtu hawezi niambia ati yeye ako kwa serikali.
Gunia.
Huwezi kuwa kwa serikali wewe unakula na mimi nalala njaa. Hiyo siwezi kubali.
Siwezi
Na mimi nataka niwaambie kitu moja. Unaona huyu Raymond Omollo anataka kugawanisha Wajaluo.
Yes.
Kwa nini Raymond Omollo anasema yeye anapenda Wajaluo, anataka kuwa kingpin? Na Raymond Omollo huyu na amepeleka William Samoei Ruto aende agae kura za ODM.
Ya ODM.
Which means huyu Raymond Omollo anatumiwa na William Samoei agae Wajaluo. Na hiyo ndio kitu tuwezi kubali Raymond Omollo akuja kugawa Wajaluo.
Anapata.
Raymond Omollo kama umekuja kugawa Wajaluo, enda ukae Sugoi, hata wewe si Mjaluo.
Na wewe si
Wewe pia ulikuwa unapiganga Raila kitambo, wewe si Mjaluo. Enda ukae Sugoi. Na kama unataka kugonganisha kura za Wajaluo, Raymond Omollo nataka kuambia hii pesa unamwaganga hapa tu, wacha watu wakule, lakini kitu nakuambia kingpin hutapata.
utapata
Nataka niulize Raymond Omollo popote huko, wakati watu walikuwa wanaenda maandamano 2022, wewe ulikuwa wapi? Sio akina Babu Sifuna ndio walikuwa wanaenda maandamano, sio ulikuwa umejifungia kwa bedroom? Sasa hii Babu yule mwenye alikuwa anapanga maandamano amemtaka ni mtoto mama yake alikuja na yeye. Huyo mtoto mwenye mama yake alikuja na yeye, yeye ndio tutamweka hapo kama kingpin ya Wajaluo.
kabisa.
Kama huwezi kubali Babu ni kingpin, enda ukae Sugoi. Huyo mimi nataka niwaulize, sasa hii Raymond Omollo akikuja hapa kwa kiwanja ama aende Githurai, atembee kwa ile na Babu Owino pia aende Githurai, nani ataitwa mwizi?
Yes. Yes. Yes.
Ni Babu Owino ama Raymond Omollo?
Wewe mara mara mwizi.
Nani anajua Raymond Omollo?
Hatujui wewe mara toka
Hakuna mwenye anajua Raymond Omollo. Babu Owino anaweza jiuza kila mahali. Sisi tunajua mtu mwenye anaweza weka Wajaluo pamoja ni Babu Owino. Sasa hivi Oburu pia amepelekwa hospitali.
ako India.
Mimi nataka niambie Wajaluo, juzi tu bado tujapanguza machozi kaisha. Saa hii tena Oburu amepelekwa hizi hospitali moja moja hii.
Yo keki.
Mimi nataka niwaambie Wajaluo, fungueni macho. Hii keki huyu jamaa limeweza kidogo, ingine akatema.
Yo keki ilikuwa ngumu.
Na msipochunga tena msituletee mara tena tunaweza kuchukua mwili airport. Oburu asipokuja kama ni mzima, na kuambia William Samoei utatuambia kitu iliua Raila na kitu imefanya na nini ni mgonjwa. Oburu, hiyo tusikudanganye.
Na gola pia, gola pia.
Utatuambia, mtatuambia hiyo, msitudanganye. Wewe usiseme kakuli kula break na watu wetu wanakufa, watu wetu wanakufa wanaisha.
Pia uliua
Hiyo tuwezi kubali. Wewe kaa kwa William Samoei Ruto, mimi niko one term, siku zote hapo sitatoka.
One time.
Wewe kama huwezi zoea one term, wewe ende kule kwa William Samoei Ruto 2027 ifike, tuwanyoroshe mkiendanga na hiyo magunia zenyu wakienda kukaa nyumbani.
Kabisa.
Asanteni.